Nam, tusonge mbele mtazamaji. Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC litaanza kuchapisha na kufanyisha mtihani wa KCSE kuanzia mwezi Julai mwaka huu, kando na ule wa mwezi wa Novemba kama ilivyo desturi. Mtihani huo wa mwezi wa Julai utafanywa na watahiniwa wanaotaka kurudia mtihani huo baada ya kutopata matokeo bora au wale waliokosa kabisa kufanya mtihani wa KCSE baada ya kuugua kipindi cha mtihani au kutokana na sababu nyingine zisizoweza kuepukika.
Starting this year and following extensive stakeholder consultations, I wish to announce that Kenya National Examination Council will introduce a mid-year series of the KCSE examination to be administered in July every year. The examination will target candidates wishing to repeat the KCSE examination and those who may have missed sitting in examinations due to sickness or other unexpected hardships. Adult candidates may also consider registering for the July series examination from this year.
Nam, tuachane mtazamaji na taarifa za matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka jana, ambapo sasa katika taarifa nyingine, watoto pacha wa kiume na wa kike wenye umri wa miaka 4.